Kusikia Mungu akisema na maisha yangu. Namtumikia Mungu, ni mtumishi wa Mungu, ni mhubiri. Unasema nahitaji kuisikia sauti ya Mungu, nione, nisikie Mungu akizungumza nami. Namna pekee ya kuweza kuisikia sauti ya Mungu ya muhimu sana ni neno lake. Mungu ana namna anaweza akazungumza nje ya neno lake. Neno lake ndo linabeba sauti yake. Neno lake limebeba sauti yake. Ukisoma kwenye kitabu cha Zaburi ya 103 mstari wa 20, anasema muhimidini enyi malaika, ninyi mlio jeshi lake, mtendao mkisikiza sauti ya neno lake. Katika neno la Mungu kuna sauti ya Mungu. Sauti hii ndio ina uwezo wa kukuongoza wewe katika maisha masafi na matakatifu. Sauti hii ndio inaweza kuongoza wewe katika kusudi la Mungu kwenye maisha haya ulimwenguni. Sauti hii ndio ina uwezo wa kuzungumza na wewe, ikazungumza na maisha yako. Ukisoma kwenye maandiko matakatifu kitabu cha Waebrania sura ya 3 kuanzia ule mstari wa 7 hadi mstari wa 8, Biblia inasema, kwa hiyo kama anenavyo Roho Mtakatifu, leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye mioyo kuwa migumu. Kwanza lazima ujue Mungu ni Mungu anayezungumza na watu, na anasema Roho Mtakatifu anatoa sauti yake, na akisema nanyi msifanye mioyo kuwa migumu. Maanake mtu anaweza akasikia lakini moyo wake ukawa mgumu. Na ndio maana Mungu anasema kwenye Ezekiel 36 mstari wa 26 hadi 27 kwamba nitaondoa moyo wa jiwe na kuweka moyo wa nyama. Mungu anatupa moyo wenye wepesi wa kumjua, wa kumwelewa na kumsikia. Na wewe unayesikia ujumbe huu, na kusihi kama ambavyo Roho Mtakatifu anasema, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Kila neno ambalo Mungu ameliachilia, ameachilia kwa ajili yako, na analiachilia kwa ajili ya kutimiza makusudi yake, mapenzi yake. Ukisoma kwenye maandiko matakatifu Isaya 55 kuanzia mstari wa 10 hadi wa 11, anasema kama vile mvua ishukavyo kutoka mawinguni, theluji na kuinywesha ardhi, ikachipuka ikachipuza mimea, ndivyo lilivyo neno langu, halitanirudia bure, bali litatimiza yale niliyoyatuma kufanya, litatimiza makusudi yangu. Kwa neno la Mungu, umuhimu mojawapo mkubwa kwa maisha yetu, linatimiza makusudi ya Mungu. Na ikiwa neno linatimiza makusudi ya Mungu, basi kila mtu anayeishi katika neno la Mungu anaishi mapenzi ya Mungu. Njia kubwa ya muhimu ili uweze kuishi makusudi ya Mungu kwenye maisha yako, liishi neno la Mungu, kwa sababu kila kusudi la Mungu lipo katika neno lake. Ili uweze kuyafanya mapenzi yake, ishi katika neno lake, ongozwa na neno lake, jaa neno lake ndani yako. Utatembea katika makusudi ya Mungu, utatembea katika mawazo ya Mungu, utatembea katika nia ya Mungu. Na kwa sababu hiyo uovu na mambo yasiyofaa hayatatawala maisha yako, kwa sababu neno la Kristo liko ndani yako. Amen.